Tupige zetu topic ama some girly talk, eh? Kuna huyo mdada alikuwa ananiambia, na hiyo ambayo nilikuambia leo tulikuwa tunafanya discussion na kina Jamal na Nelly na Ox.
Mm. Mm.
Wanawake wengi walioolewa inasemekana muda wao wa kucheat ni saa 4 kamili za asubuhi mpaka saa 8. Na tulisema tutatafuta mtu kesho, lakini kuna mdada akasema, Diva, mimi nimeolewa na ni kweli kabisa. Mida hiyo ndo mizuri kwa sababu wanaume wengi wanakuwa wameenda kazini.
Kazini.
Ehe. Lakini pia kuna mtu ameongeza hapa, nitasoma na comment zao wakati tunaongea. Anasema hata wakati wa kwenye sherehe au tunapoenda kwenye sherehe, tunapoaga wanaume zetu kama tunaenda kwenye sherehe, hata zile za vijora, huo ndo muda sahihi wa kucheat.
Mm.
Yaani muda wa kwenda dukani au sokoni na ile mida ya kwenda kwenye sherehe za kifamilia inakuwa ni mizuri kwa wanawake wengi walioolewa kwenda kucheat.
Mm.
Lakini muda sahihi ni saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 8 mchana. Ukienda kwenye guest houses hizi au mageto ya masela, yani hiyo ndio mida sahihi ya kucheat.
Yeah.
Wewe uliwahi kuhisi kama mwanamke aliolewa ana muda sahihi wa kwenda kucheat?
Mi nafikiri mtu akiamua jambo lake anatafuta tu muda, sio kwamba japo hiyo mida inawezekana kwa sababu si ndio muda mtu anaenda sokoni, sio anaenda, yani visingizio vipo tofauti na hiyo mida mingine, lakini
Ndio maana kwa watu wa Tanga, mfano sisi kwetu kule nyumbani, wanaume ndio huwa wanaenda sokoni wenyewe, hata watu wa Zanzibari, Wazaramo as well.
ya
Kwa sababu hata shemeji yako,
hata mi shemeji yangu aise, hatari, yani ni kila kitu anafanya yeye.
kwa sababu anajua basi.
Dada yangu hatoki. Hmm?
Anajua.
Nafikiri pia kacha yao ni Mwarabu pia. Na yes, labda kacha yao pia hivyo.
Waarabu eh? Okay.
Lakini mtu akiamua jambo lake Diva anafanya, sio lazima iwe muda fulani, kwa sababu anaweza akaenda kusuka, akapitia kwenye nani, utamkataza vyote.
Kabisa. Na mida kujifanya nenda saluni. Baby, naomba hela ya kwenda saluni.
Yeah, anaenda kwenye mishe zake. Kwa hiyo mtu akitaka jambo lake anafanya.
Anafanya. Sanders_TZ anasema ni sahihi kabisa, msalimie DJ Nina. Anasema maana kuna wakati mwingine fumanizi nyingi za wanandoa zinatokea kwenye saa 6 au saa 7 mchana kurudi, hasa mshua anapokuwa anarudi bila taarifa. Na kweli watu wanafumanioga muda huo saa 4 mpaka saa 7 mchana.
Eh. Anasema ngoja kwanza leo niende nyumbani mara moja. Anachokutana nacho.
Unamkuta anko. Mtoto niulize mamako yuko wapi? Yuko na anko. Mchana hiyo babu. Anasema anaitwa Halisi Platform. Anasema ni jambo la kawaida sana. Cha kushangaza ni wameweka hadi muda sahihi. Huku tunakoelekea jamani. Hizo sio sasa hivi, toka kitambo mida hiyo.
Watu wanajiiba tu.
Hamza Juma anasema ndio maana hataki kusikia kuhusu ndoa.
Ha?
Hataki kuja kukatisha uhai wa mtoto wa mtu. Maana hataweza kuvumilia siku akija kugundua. Anasema ni kama vile unanitaja Diva, anaitwa Sugar Star One. Anasema na yeye midai yake ndio hiyo hiyo ya kucheat.
Ha? Acha bana, acha kumchiti bebi wako.
Jamani you guys. Anasema Diva huwaga una cheat saa ngapi Kona Breezy? Hi. If I feel like I want to go out with someone, man, me I don't have the perfect time, eh?
Mm.
Me, I love having fun. Mi napenda kuenjoy mapenzi. Yaani napenda mapenzi actually. Na napenda ni enjoy.
Kwa hiyo unataka kuwa na wengi wengi au?
Eh?
Ah, eh.
No, not really, but I want if I, nataka nikiwa na mtu wa mapenzi akanipa mapenzi ya kunifurahisha, sina muda sahihi. As long as yuko free na mimi niko free, we can go do it sehemu ambao tunafurahia kuenjoy. Mi napenda mapenzi, sitakudanganya. Ndio maana siwezi kulia kisa mapenzi, because I believe there's a lot to offer, there's a lot, wanasema kuna chakula kingi kwenye meza. Kama umeshiba mwingine anakula. Maybe that's what I believe.
Sawa.
Yeah, me I'm a grown up. Wakina Nina watoto watoto ndo wanalia, mimi
Si, mimi nilie hiyo vipi? Nilie hivyo vipi?
sema mapenzi matamu Nina.
Yes. Kupendwa na kupenda isa.
Ah, raha. Kuna kupenda na kupendwa mapenzi, lakini pia ufanyaji wa tendo hata kwa furaha tu kwamba bana sikiliza, mimi nataka wewe tu tunakutana kwa kufanya tendo tu.
Yes, feeling friend. Ehe.
Unajua ipo hiyo eh?
Yes.
Na mkafurahia ile moment kwamba tumefanya tendo, ukiondoka fresh fresh. Lakini ni
Kiafrika Afrika i apply babu. Ah, I apply kabisa.
We Nina, siku hizi we Nina unaishi wapi?
Eti hivyo tu.
He.
Ah, I apply.
Sema Waafrika wengi wana catch feelings.
Yaani mnaanza tu mna flirt then
Mwafrika mwanaume ukimpa game kabisa ile yenyewe kabisa UEFA anakung'ang'ania.
Hata mwanamke hii tena wanawake ndo kabisa.
Eh,
Wengi unakuta wanashindwa kuachika hata sehemu ambayo anaumia kwa sababu ya game.
kwa sababu ya game very weak.
Yeah. Yaani wote tu.
Mm.
Wote kuna hiyo pia.
Ah, jamani, hebu kwanza tuzungumze kuhusu Wasafi Bet.
Tena umenikumbusha kuna this girl alikopo mdogodogo tu maskini.
Mm. Eh.
By the way niliwahi kumfundisha, mimi ni mwalimu pia.
Ah, okay.
Yes, niliwahi kumfundisha shule kipindi hicho.
Mm.
Field ile mnatoka chuo mnaenda mnawafundisha watoto.
Eh.
Sasa huyo mtoto niliwahi kumfundisha, tukawa tuko karibu fulani. He, sasa hiyo alivyokuja huku chuo UDSM, hiyo ilikuwa Mwanza.
Mm. Mm.
Yeye alivyokuja huku UDSM ndo akawa ananipa hizo nanili.
Mm.
Boyfriend wake yani ni player, lakini ye hawezi kuondoka kwa sababu ya game.
Mm. Yeah, na maplayer wengi they know how to play the game.
Abe unafanya nini wewe? Like hivyo yani umwambie kitu chochote kuhusu.
Mi mwenyewe if you're good man, fresh. Yaani fanya mambo yako utajua.
Life is more than that babu. Ah, mi siwezi.
Hasa kwa wanaume unatoka kwa huyu unaenda kwa huyu, yaani ni mambo yale yale, bora tu uenjoy.
Lakini ni player kabisa, yule player anajulikana, it's not okay babu.
Kwa hiyo kama michorano.
Yes, yani kama unachoreka choreka tu inakuwa ah.
Mm.
Lovey dovey.